Kwanza niseme na tunampongeza na waziri kwa kuwasilisha bajeti yake, mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/22. Hakika ndani yake ameeleza mipango mizuri ambayo serikali inaenda kufanya katika mwaka huu wa fedha. Lakini ambacho nataka niseme ni kwamba tunaiendelea kuisisitiza serikali iongeze sana uwezo wa kuhudumia majeshi yetu. Majeshi ndio ambayo yanasaidia ulinzi na usalama wa taifa letu. Kwa ombi letu ni kwamba kama wabunge tuiombe sana serikali iendelee kutoa fedha zile ambazo tunazipitisha hapa bungeni ili kaboreshe mazingira mazuri, kwa sababu ulinzi kwanza, mengine yanafuata. Leo tunaongelea habari ya miradi mikubwa ya kimkakati. Bila ulinzi na askari wetu wakawa wamepewa vyombo vya usafiri wakiwa wenyewe wana maslahi mazuri, maana yake watasaidia kuhakikisha kwamba wanalinda kwa moyo na morali mkubwa wakiwa kazini. Sasa eneo ambalo naliona bado lina changamoto kubwa ni eneo la kwenye usafiri. Usafiri bado ni tatizo. Sisi tunatoka kwenye majimbo ya vijijini. Majimbo yetu yako scattered sana. Majimbo yanahitaji sana kufika kwa haraka katika matukio yakitokea. Bado barabara zetu sio nzuri, lakini tuwe na magari mazuri ambayo yatatusaidia kuhakikisha kwamba yanafika kwa wakati katika matukio ambayo yanatokea wananchi, ili kuokoa maisha ya wananchi na mali zao. Lakini la pili ni makazi. Kwanza kabla ya makazi ni swala la vituo vyetu vya kutolea huduma. Mfano vituo vya polisi. Vituo vya polisi vingi, police posts hizi ziko na hali mbaya sana. Zingine ni majengo tu yale ya kurithi ya wakoloni. Mfano kama wilaya yangu ya Ikungi pale tunayo majengo yale enzi ya vienge vile vya mkoloni, ndio leo ndio tunatumika kama kituo cha polisi, ndio anapokaa OCD. Lakini tunalo jengo ambalo limeshaanza kujengwa pale, ina gorofa moja. Lile gorofa mpaka leo halijaisha. Tunahitaji kama milioni 400 500 ili tukamilishe. Kwa ombi langu ni kwamba kwenye eneo hilo nalo, ili kuweka hadhi ya jeshi la polisi, serikali iendelee kutoa fedha za kutosha ili tuhakikishe kwamba sehemu za askari wanapofanyia kazi iwe na heshima inayofanana na jeshi lenyewe. Lakini la mwisho ni makazi. Askari hawa wana familia zao, askari hawa wana hadhi zao. Wanapokuwa wanatoka kwenye kazi hii ya kusimamia ulinzi, lazima warudi kwenye nyumba ambazo ni salama na zina hadhi. Ombi langu ni iombe serikali ile programu ya maboresho ambayo ilianzishwa toka huko nyuma, embu iendelezwe. Tuhakikishe kwamba makazi ya askari yanaboreshwa ili kuhakikisha kwamba askari hawa wanaenda kufanya kazi kwa moyo wanaporudi majumbani. Mwisho ni swala la staili zao. Wanaostaafu askari wanateseka sana. Hili ni jambo ambalo mimi mwenyewe nime experience kwenye maeneo ya majimbo yangu. Askari wengi waliostaafu hali zao ni mbaya. Kuna tatizo gani mtu amestaafu toka ujana, anaenda mpaka anafika umri wa kustaafu, hamjamwandalia mafao yake? Hili jambo linakatisha tamaa sana kwa vijana wapya ambao wanataka kujiunga na jeshi la polisi. Wanaona kwamba watafanyiwa kama walivyo babu zao au watakapofanyiwa baba zao. Ombi langu niombe serikali watendewe haki kupitia mafao yao wanaotakiwa kupata.